Alikuwa kwake, alitoka hapa kwangu tarehe 8 mwezi wa 12 akaenda kwake pale Matare. Sasa siku ya kurudi mimi sikuwepo hapa nyumbani, nikarudi Alhamisi saa 10 ndio nikateremka kwenye gari, nikaja nikauliza huyu mzee hajaja hapa nyumbani? Wakasema kwamba amekuja hapa leo Jumanne asubuhi. Nikasema kwamba ameenda wapi? Wakasema hivi amerudi. Nikaja kauliza hapa huyu mama ameenda wapi? Wakamwambia kwamba ameenda kilio, amerudi. Sasa nikakaa siku tatu, Alhamisi ndio nikarudi. Kaa siku tatu nikasubiri achaja hapa nyumbani. Nikasema hivi huyu mzee akienda kikaa siku nyingi kwake amerudi, sasa amekuwa nini? Nikaenda kuuliza pale nyumbani kwao, akasema kwamba ajaja hapa. Ndio sasa ndio jana lienda kunani kuuliza, nikasema kwamba ajaja hapa nyumbani. Nikaanza kuulizia watu, mzee mnamuona? Ah, mnamuona? Ah. Haya, ikarudi nyumbani, watu wake wakaja sasa, ndio wakaja.
Kwa hiyo taarifa za kupotea ulizipata lini?
Mimi sikusipata, nilikuwa nimesubiri, nasema kwamba yuko kwake. Nikasema kwamba mzee yuko kwake, sasa ameumwa hivi anakuwa nini? Ngoja niende kumwangalia kama ameumwa. Mimi sikufahamu kwamba amepelekwa na maji. Kujua kwamba amepelekwa na maji, kwa maana ameenda amekaa kwake, amerudi hapa kwangu, amekaa kwake. Akikaa siku nyingi, ikifika siku ya ikifika hata akienda kupiga kwake kule, akirudi kwangu hapa, ameona sipo, amewahi kurudi. Ngoja niende kuangalia yule mama kama amerudi. Ndio nikasema mbona leo hakuwahi kurudi na bali ameacha haya nguo yake.
Kwa hiyo mzee huyu mzee alikuwa ni nani yako sasa? Mume wako au
Ni wara yangu.
Ulikuwa unaishi naye tu?
Tulikuwa tunaishi naye tangia mwaka 2003 amekaa kwangu hapa.
Sawa.
Na hizo nguo wewe ulizipataje?
Mimi hiyo nguo sikuipata. Nguo yake ilikuwa hapa nyingine. Aliacha hapa nguo yake.
Nyumbani kwako.
Alikuwa ameacha hapa nguo nyumbani kwangu, ameenda. Amekuja amepatiliza nguo, amevaa nyingine.
Kwa hiyo siku alikuwa ameondoka pale kwako, alikuwa amevaa nguo gani? Unazikumbuka nguo alikuwa amevaa?
Alikuwa amevaa nguo nyeusi. Alienda kwake akapatiliza tena nyingine akavaa. Sasa baada ya kuenda kwake ndio akaenda sijui nguo aliyovaa nyingine ni ipi. Kwangu hapa alikuwa amevaa nguo nyeusi na shati nyingine ndani.
Kwa hiyo nguo nyingine zilikuwa kwako.
Nguo nyingine iko kwangu.
Mimi siwezi nikasema uongo. Kitu nilichosikia eti ni maji yamempeleka, ila huyu mama alisema kwamba alikuta nguo baadaye akazifua, akalala akalala, ndipo akapeleka taarifa.
Nguo ambazo alikuwa amevaa marehemu siku hiyo. Kwa hiyo hizo nguo alikuwa amevaa ziko kwa huyu mama.
Alijifua. Alikuwa alijifua.
Alizifua akasema kwamba zilikuwa na matope.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Nyamugo. Leo asubuhi nimepigiwa simu kwamba kuna mzee mmoja anaitwa Nyamuhanga Kisiri alipotea tangu Jumanne iliyopita. Taarifa hawakupata taarifa ya kutoa mapema, ndio nikapigiwa taarifa kwamba amemkanyaga, wamempata huko mtoni. Basi kitu cha kufanya nimekuja nimeambiwa wananchi walete jeneza tuweke tukazike, na taarifa nimetoka kwa mtendaji kata ili aweze kutoa kwa taarifa polisi. Nimefikia hapo.
Labda polisi hawajawapa taarifa?
Polisi nimepigia, lakini polisi jamii haijapatikana. Nimempigia mtendaji ili wa taarifa.
Okay. Kwa hiyo wamewaruhusu muendelee kufanya taratibu zote kumtoa marehemu.
Taratibu za Bado taarifa hatujapata, maana nitaka kwenda kufuata kutoa taarifa pale. Baadaye sasa mawasiliano hatujapata vizuri. Na mtu mwenyewe ameharibika na wiki nane, siku nane hupo mtoni.